Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa habari zetu. Na kama unavyojua Wabongo hatukosi sababu, na kuelekea matokeo mabaya ya timu yetu ya vijana ya Under 17 Serengeti Boys, kuna tetesi zimeibuka na zinasadikika kwamba timu hiyo imekuwa ikichezesha wachezaji ambao sio ndio walengwa haswa ambao wanaotakiwa kucheza. Naam, kwa habari zilizopatikana kutokana na vijiweni na sehemu mbalimbali baada ya Wanavumbua TV kuzunguka na kupata matokeo, kwa nini sababu haswa zinapelekea timu yetu ya wadogo ambayo imeonyesha kuwa na mafanikio makubwa, kwani muda si mrefu ilitoka kubeba kombe huko huko Rwanda na ikizibangua timu nyingi tu, na imetoka kuonesha mafanikio mengi siku za hivi miaka ya hivi karibuni. Lakini kwa nini saizi kombe limeandaliwa nyumbani na bado hawajafanya kitu? Watu wengi wadau wa soka na walioko sehemu mbalimbali, hasa vijiweni, vijiwe vya kahawa na sehemu za bao na drafti, hasa wazee wa kazi wanaoijua soka toka mwanzo na mwisho, wanasema sababu haswa ya Serengeti Boys kufanya hivyo, wengi wanasema kwanza kikosi kinachopangwa sicho, yani kiasi kwamba watu wanapanga kikosi kwa kujuana, na inawezekana kabisa kocha wa Serengeti Boys anapangiwa kikosi bila yeye kujijua. Kwa nini? Kwa sababu michezo hii inashirikisha timu nyingi sana na inaonwa na mataifa mengi juu. Sasa kwa wenzetu wanatumia sana hii fursa kupeleka wachezaji ambao ndio sahihi waweze kufanikisha mafanikio na malengo makubwa kwa nchi yetu, lakini wengi wetu huku wameonesha kabisa kupanga kikosi ambacho kinaleta sintofahamu na kusababisha matokeo mabaya na yasiyowezekana. Na wengi wamefikia kupindi kusema Serengeti Boys inachezesha watoto wa viongozi, yani watoto wa vigogo, na imeacha kuchukua watu ambao ni wachezaji sahihi katika maeneo mbalimbali, mfano kama mikoa kama Kigoma, Mbeya, Mwanza, Arusha, huko ambako kuna vipaji dhahiri ambavyo vinaonekana katika sehemu mbalimbali. Wao wanapeleka, wanasema watoto wa viongozi tu ambao lengo wapate sifa, na unaona ndio maana timu inashindwa kupata matokeo ya kueleweka. Na sababu zingine zilizokuja haswa na za nini kwamba wachezaji hawana morali, na morali ya wachezaji inakuja baada ya kuonekana kabisa kwamba wao wanavyocheza mifano haieleweki vizuri. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.